Well, Waswahili wanakuwaga na ule msemo ambao wanasema ukimwona mwenzako ananyolewa zako tia maji. Hiko ndo kitu ambacho kinachoendelea pande za Plus One sasa hivi, ambapo unaambiwa zile kesi za kingono zilizokuwa zikimwandama R. Kelly kila siku, sasa ni zamu ya mtu mzima Trey Songz, kwani imeripotiwa kwamba mwanamke aliyedaiwa kudhalilishwa na Trey Songz mwaka 2013 aifufua upya kesi yake. Sasa kwa mujibu wa nyaraka za mahakama zilizodakwa na Rolling Stone, Trey Songz ameingia tena kwenye msala huu wa kukabiliwa na kesi ya shilingi bilioni 23 kwa madai ya unyanyasaji wa kingono baada ya kutoa nje titi la mwanamke huyo aliyehudhuria katika pati ambaye yeye Trey Songz alikuwa kama ni host. Pati hiyo iliyofanyika katika kasino la Foxwoods Resort huko Leyland Agosti mwaka 2013. Sasa katika kesi hiyo iliyowasilishwa siku ya Alhamis, yani Juni 1 mwaka 2023, imetaja kampuni ya Trey Songz pia Atlantic Record na meneja wake ambaye ni Kelvin Lyles kwamba walihusika, waliunga mkono vitendo hivyo vya Trey Songz. Sasa hapo awali mwaka jana, yani 2022, mwanamke huyo Megan Johnson alidai fidia ya mamilioni ya pesa ambaye ni takribani kama bilioni 11.8. Kwa sasa anadai zaidi ambaye ni shilingi bilioni 23.6, ambapo pia barua kutoka kwa mawakili ilidai kwamba Trey Songz anatuhumiwa na unyanyasaji wa kijinsia na kupuuza usalama wake bila kujali. Sasa kwenye maelezo ya Megan Johnson amedai kwamba alikuwa amemwomba rafiki yake ampige picha Trey Songz alipokuwa yuko nyuma yake, ndipo Trey alipomshika na kufanya kitendo hicho cha udhalilishaji. So kesi ya mtu mzima Trey Songz bado inaendelea, so pengine anaweza akamkuta kama aliyomkuta mtu mzima R. Kelly or what? What do you comment about that kuhusiana na hizi kesi za udhalilishaji wa kingono ambazo zimekuwa zikiendelea sana kutoka pande za Plus One? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz.